Anaiba Nakuru County, mkae mkijua.
Kweli.
Mwaura ana pesa akikuja na mukule, mukule, msiwache, mukule hiyo pesa, kwa sababu hiyo ni pesa yenyu na ingefanya maendeleo.
Kweli.
Wacha tukuambie ukweli, Mheshimiwa Kuria is a no go zone for us. Huyo hatutamkubali. Anauza stage, we mwenyewe ulisema pesa za kujenga stage iko. We wakati uliondoka, Kuria akakuona matajiri ndio wanafaa, wale maskini wakae nyumbani. Nakumbuka kwa manifesto ya governor ya kwanza ulisema maji, na maji ndio hii sasa inataka kuleta shida. Mnataka tuishi kwa kiangazi? Hatuwezi ishi kwa kiangazi. Maji lazima tutapata, na isikuwe ni ile ati Nawasco mnataka kurudisha watu historia ya kuiba maji. Kwa majina naitwa Masi kutoka Kivumbini, na kwa leo nimeona nitembelee marafiki zangu, mandugu zangu kutoka Bondeni. Walituita kwa bunge la wananchi na nikaona nijiwasilishe pia sauti yetu isikike kutoka Kivumbini. Na before tuendelee bunge la wananchi, ningependa to observe a moment of silence kwa niaba ya departed soul ya Brayo. Kwa sawa? So kitu ya kwanza leo tungependa kuongelea kitu inatuhusu sana sana ni maji. Maji tunaambiwa kila siku maji ni uhai. Lakini ile bili yenye Nawasco imeamua kuja nayo ni kama imeamua stima ndio uhai, maji si uhai. Na hiyo haiwezi ishi, kwa hatuwezi ishi hivyo. Lazima tupate maji, stima tunaweza ishi bila. Na kwa vile wananchi wanaona bill zinazidi kupanda na wananyamaza, mimi nilichukua opportunity nikaandikia MD barua na nikampea siku 7. Siku 7 ilikuwa inaanza kuanzia leo. Yenye ikifika tarehe 4 kama MD hajajibu barua yangu, tutawaambia wananchi mtokee. Na hii maji inahusu kila mtu. Ikiwa unatumia borehole, whether unatumia ya mvua, sasa hakuna mvua ati mtu atasema natumia mvua. Hiyo maji inatuhusu sisi wote. Wanabiashara msijione ati nyinyi ndio mko mbali, sisi watu wa chini tunalia. Kila mtu analia kuhusu hii maji. Sasa zile tutasema tokeeni, tokeeni kila mtu. Kila mtu atokee. Hii maneno ya maji si rahisi hivyo mnaona. Maji ni uhai. Na wakiamua kupandisha bei ya maji ni kumaanisha aje? Wanapandisha baka uhai. Hatutakuwa na uhai tena. Lazima watupee maji. Na sio hiyo mita zao zenye wanasema wanatuletea mpya. Nani aliapprove mita ziletwe? Walikuja wakauliza wananchi wa gani? Mimi mita yangu ilipimwa nikaambiwa iko sawa. Kidogo kidogo nakuja nabadilishiwa mita. Ati kwa sababu wako na change. Kumaanisha nini? Kuna pesa zenye Nawasco walichukua na nimeiandika vizuri sana kwa hiyo barua. Walikopa loan. Na hii loan ni kama wanataka we mwananchi wa kawaida ndio ulipe. Waliambia wachimbe boreholes. Pengine kama hapo Bondeni mlichimbia boreholes na hatujui. Mi Kivumbini hakuna. Bondeni mlichimbia boreholes?
Hai.
Hakuna.
Hai.
Kama mkuchimbiwa,
Unaona kitu kama hiyo.
Hakuna.
Hai, kama hiyo.
Hakuna.
Na manifesto ya governor ilikuwa maji. Nakumbuka kwa manifesto ya governor ya kwanza ulisema maji. Na maji ndio hii sasa inataka kuleta shida. Mnataka tuishi kwa kiangazi? Hatuwezi ishi kwa kiangazi. Maji lazima tutapata. Na isikuwe ni ile ati Nawasco mnataka kurudisha watu historia ya kuiba maji. Tulishatoka huko. Musitake tuibe maji. Tulishazoea, tunajua tunajilipia bili yetu ya maji. Na mkikaa ngumu pia sisi itabidi sasa tufanye vile tunajua. Kama ni kuiba, tutaiba maji.
Mara hiyo hiyo.
Na hiyo mtakuwa mmepoteza nyinyi kama kampuni. Ni high time muite wananchi tusikizane na muelimishe wananchi kuhusu maji. Vile mliamua mita za maji zipande bei, muambie wananchi mliona nini ndio maji ipande bei. Hiyo pesa ya mkopo yenye mlichukua, muambie wananchi ni boreholes ngapi mlichimba Nakuru Town East ama mlichimba boreholes ngapi Nakuru Town West. Juu sio East peke yake wanalia maji. Hii ni kaunti mzima. Na kama Nawasco iko tu hapa kwetu na sisi ndio tunalia, wale wenye wako huko mbali wataliaje Rongai na Kiamunyi? Si mngeomba hii maji hata msaidie watu wa Kiamunyi, lakini mnaomba loan mkuje mfinyilie mwananchi wa kawaida. Sasa kila mtu ako na shida, hata serikali yenyewe inalia iko na shida. Murudi tena mtu wekelele mzigo, hatutakubali. Hatutakubali kabisa kabisa. We have to fight for the basic things. Nyumba, maji Na nguo. Hiyo ni kitu ya lazima, mpende msipende. Kitu ingine ni kuhusu na kaunti yetu ya Nakuru vile inakaa. Kwanza tunakaribisha mama, karibu nyumbani, tunajua uko area, na wacha nikuambie mama, hatuwezi kuwa sisi tunakusupport na wale watu wako wenye umeweka wa mkono wanakuharibia ground. Wacha tukuambie ukweli, Mheshimiwa Kuria is a no go zone for us. Huyo hatutamkubali. Anauza stage, we mwenyewe ulisema pesa za kujenga stage iko. We wakati uliondoka, Kuria akakuona matajiri ndio wanafaa, wale maskini wakae nyumbani. Hatutakubali kitu kama hiyo. Mtu mwingine wanafanya hiyo kazi na yeye ni Josh. Nakuru Town East, mama, kama unajua uko na ambition ya unataka kurudi governor 2027, angalia hawa watu wa huku. And your political advisor is messing you. Anakuibia nao ma CEC umeweka, hakuna CEC mwenye hataki 2027 kusimama MP, mwingine anataka MCA, mwingine anataka MP. So kumaanisha wanaiba east, west, left, right and center. Na kuiba yenye inaibiwa hii Nakuru inaibiwa, hata sijui tutakaa aje serikali ingine ikichukua. Tunabaki umaskini na tunarudi nyuma sana kwa sababu ya hawa watu wenye umeweka hapo katikati, unafikiria unawatrust, lakini ni matapeli wote wote, wanafaa waende nyumbani. Kama unataka umalize term yako vizuri na usaidie hii county, we have trust in you. Na wewe ndio ulichaguliwa. Wewe haukukuja ukachukuliwa ukawekwa kwa hiyo kiti, wewe ulichaguliwa na wananchi. Wapende wasipende, kalia kiti na matako mawili na ukae usikie comfortable. Fanya kile mama anastahili kufanya kwa kaunti yake. Usikubali hao wanaume kukuja kukuharibia jina huku chini, ati wanafanya hii wanafanya hii kwa sababu wanajua wako karibu na governor, ati hawataulizwa. Mama, kaa ukijua ulaghai imeendelea kwa hii kaunti na watu wameibiwa na wameporwa. Watu wananyamaza ni juu hawezi kukufikia, lakini najua hii ujumbe itakufikia na utawakuta na uwaambie hao watu, usipofanya reshuffle Nakuru County, mama, unapoteza, unapoteza na unapoteza kabisa kabisa. Ita hao wanaume waambie wewe ndio the boss of the county. You are the CEO of Nakuru County, whether they like it or not. Your stand matters. Whether we are small, whether we are big fish, your stand is the one that matters to this county. Kitu ingine ningependa kukuambia mama, ulipotoka hii county, kuna mtu anaitwa deputy governor. Your CS took advantage of the county, aka run up the county. Kwani deputy governor si alichaguliwa kama wewe, eh? Hatukuona deputy governor wetu akishughulika. Kwani CS yeye aliselektiwa na wewe ndio ulimselect? Na hiyo upuzi wamefanya, hata wakae wakijua, watu wa Gilgil mkae mkijua huyu mtu anakuja kusimama kwenyu MP na mumeona kenye anafanya, anaiba, anaiba Nakuru County. Mkae mkijua Mwaura ana pesa akikuja na mukule, mukule, msiwache, mukule hiyo pesa, kwa sababu hiyo ni pesa yenyu na ingefanya maendeleo na haijafanya maendeleo yoyote.
Kweli kweli.
Kwa hivyo pesa ikikuja musiwache, nyinyi muchukue pesa, mujue kwenye mtaweka kura yenu.